Naam, karibu mtazamaji wa Supa TV, hapa ni airport, tayari mashabiki wamejitokeza kwa wingi kuja kuipokea timu yao. Hichi ambacho unakiona Yanga wanakifanya ni dhahiri shahiri kwamba mashabiki ni kweli hawana wanachowadai Young Africans kwa hapa hatua ambayo leo wamefikia. Na hapa nipo na mama yangu, tutapiga naye story mbili tatu. Wapo kwenye kingoma kama hichi. Ukiwa shabiki wa Young Africans, ni furaha kiasi gani unaipata kuona mashabiki kwa wengi wamejitokeza hivi hapa airport?
Hajapata kuona tangia wameanza kupokea wageni, hali hii ni jinsi gani tunaona sana kubwa zaidi. Washabiki tumekuja kumpokea timu yetu, lakini pia tumekuja kwa ajili ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amekuwa na hamasa kwa ajili ya michezo. Tumeona mama alivyokuwa na upiga mwingi. Mama ananunua goli moja milioni 20. Tumpe nini mama yetu? Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya sapoti ya mama. Tunajua mimi ni katibu wa UWT mkoa wa Pwani, nimeamua kuja hapa kwa ajili ya kuwapokea vijana wa Yanga, lakini pia kwa ajili ya kufanya kazi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanamama shupavu ameamua kuinua sekta ya michezo na amekuwa ni kivutio kikubwa na hamasa kubwa katika kufanya vizuri timu yetu ya Yanga.
Bwana mama, nadhani wewe ni shabiki wa Young Africans pia, licha umekuja kusupport kazi ya mama. Hemu waambie mashabiki wa Young Africans, kipi hasa sasa hivi mashabiki wa Yanga inatakiwa watembee nacho kila baada ya kuamka leo kwa Yanga hii ambayo imefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika?
Yanga, wana Yanga watembee kifua mbele. Timu yao ni timu hasa. Kwa kweli tunaona Yanga ile haifananishi na Yanga ya mwaka jana, mwaka juzi. Yanga hii ni Yanga nyingine. Tutegemee makubwa zaidi. Leo hii tumeingia fainali, lakini tunaamini hili kombe ni la kwetu. Sisi tumeshinda ugenini, ushindi wa kwetu. Kwa hiyo tunajivunia Yanga yetu. Hakuna mshindani zaidi ya Yanga.
Bwana, unawaambia nini viongozi waboreshe maeneo gani pengine msimu unaokuja uione hii Yanga ikifika klabu bingwa ndugu yangu?
Viongozi kuna mambo madogo madogo ya kuboresha, lakini kubwa zaidi tuseme wachezaji wako vizuri, uongozi uko vizuri, mwalimu yuko vizuri. Tuseme tu ni bahati haikuwa ya kwao, lakini wamefanya vizuri, viongozi wako vizuri. Kasoro ndogo ndogo hazikosekani, najua watakaa waangalie ni wapi wameteleza ili wafanye vizuri kipindi kijacho.
Unawaambiaje wale ambao wanawaonea donge, wao wako nyumbani, nyie mko airport hapa mnaisubiria timu yenu?
Kwa kweli yani sisi tunaisubiria timu yetu, yani kwa raha zetu, ona hamasa hii, tuko tunacheza, tunafurahi. Sisi tunaishangilia timu yetu na tumekuja na maua leo tu hapa na wachezaji wetu, hasa golikipa wetu.
Leo Diarra na maua mangapi?
Leo ana maua mawili Diarra na maua. Sio mchezo. Penalti ile ametufurahisha alivyoipangua. Kwa kweli amefanya kazi kubwa. Leo ana maua yake leo.
Mimi nikushukuru sana mama.
Asante sana.
Mama yangu huyo tumepiga naye story mbili tatu. Hapa ni airport, tayari ni njano na kijani ambazo zimetawala. Hawa ni mashabiki wa Young Africans, mimi nikwambie tu. Wamekuja kuipokea timu yao ambayo inaingia muda sio mrefu kwenye ardhi ya Tanzania. Na sisi kama Supa TV tumekusogezea Yanga yako. Hapa tupo airport kama unavyozidi kuona ndugu yangu. Tuko airport tayari, kikosi cha Young Africans mashabiki wametawala kweli kweli. Ni njano na kijani ambayo imejaa hapa. Supa TV.